Tutakuwa tumepotezwa, hata kama tutakuwa tuko magerezani, hata kama tutakuwa tumevunjwa vunjwa. Andrew Kantimbo, RCO Mbeya, maumivu na machungu haya tunayopitia yatakurudia brother. Haitegemei utakuwa kiongozi wa kiwango gani, upewe uwaziri, upewe UIGP, upewe nafasi yoyote ya juu unayoijua wewe. Nani anayempa jeuri RCO Mbeya kusimamia haya anayoyasimamia, kutekeleza haya? RCO Mbeya anatafuta kumfurahisha nani ili apate nini? Huyu ndugu anaitwa Andrew Kantimbo. Najua mimi ndo mmoja mtu anayejua ni mwepesi atakaye nifinyanga na kuniharibu na kuniangamiza. Mimi najua. Mimi the way tunavyokutana, tunavyoongea naye, najua mimi ndo mtu anayejua mimi ni mwepesi atakaye nivuruga na kuniangamiza na kunipoteza kwa namna nyepesi sana. Lakini je, ni Rais Samia yuko nyuma yake? Na kama Rais Samia yuko nyuma yake kwa kauli hii ya Kikwete, Rais Samia ni dikteta kamili? Mimi simu zangu mbili, ya mke wangu, ya kwangu, imechukuliwa na simu ya kijana wangu. Zaidi sasa tuna simu tatu zinamilikiwa na zimechukuliwa na jeshi la polisi, lakini hasa kwa hapa Mbeya, basi RCO nadhani kwa mimi amesha kusudia kila nitakapotoa klipu atachukua hiyo simu. Haina shida, akusanye simu zote, akusanye simu zote za waumini wangu zote, akusanye, kwa sababu sitaacha kuongea kila maumivu niliyo nayo, kwa sababu hapa tunaongea maumivu yapatiwe ufumbuzi, kwa sababu kukaa kimya ni kifo, kuongea ni kifo. Afadhali hivi haya anayoisha anafanya, lakini anamfurahisha nani? Nani yuko nyuma yake? Anataka cheo cha aina gani? Mimi namtangazia kwa maisha yangu au kwa mauti yangu, cheo chochote utakachopewa utakuja kushuka. RCO Mbeya, Andrew Kantimbo, cheo chochote, cheo chochote, cheo chochote. Mimi nishawahi kusema enzi hii ya Rais Samia na utawala huu, hii enzi na mwisho, hii enzi inaanguka, na itakapoanguka, yeyote unayeshiriki nyuma yake kuleta machozi na uchungu na maumivu haya, ninakuhakikishia, nakuhakikishia, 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 machungu haya, maumivu haya yatakurudia my brother, yatakurudia my brother, yatakurudia, yatakurudia. Hata kama sisi tutakuwa tumepotezwa, hata kama tutakuwa tuko magerezani, hata kama tutakuwa tumevunjwa vunjwa, Andrew Kantimbo, RCO Mbeya, maumivu na machungu haya tunayopitia yatakurudia brother. Haitegemei utakuwa kiongozi wa kiwango gani, upewe uwaziri, upewe UIGP, upewe nafasi yoyote ya juu unayoijua wewe. Haya yatakurudia brother, yatakurudia, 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 kwa sababu ni kama ni mtu ambaye hujui kuumia ni nini, hujui kunyanyaswa ni nini, hujui kuonewa ni nini. Wewe kuonewa, kunyanyaswa, wewe ni yani ni kama ni furaha yako sana. Mimi sikuwa mtu wa kufanyiwa mabaya kiasi hiki. Ni wewe tu Mbeya hii, ni wewe Mbeya hii uliyejiachilia kabisa, uliyejiachilia kabisa kunitesa, kuniumiza na kutia pilipili kwenye kidonda kichungu kilicho juu yangu na mke wangu na watu wangu wa karibu. Ni wewe tu, ni wewe tu ambaye umesha apply bila shaka kwa walio nyuma yako. Ni wewe Mbeya hii uliye apply kwa uwazi kuhakikisha unatia pilipili kidonda. Sasa mimi nakuhakikishia cheo chako kitakuwa kichungu sana. Hicho ambacho watakupa kitakuwa kichungu, utafuatwa popote. Yani my brother, haya ni maisha my dear. Haya ni maisha, hakuna marefu yasiyo na ncha.
Ametaja polisi kwa jumla. Kuna watu ambao wanafanya haya mambo kwa personal initiatives. Ni mambo ambao wanayaratibu mtu kama mtu. Niwe muwazi kabisa, kikwazo kwetu Kwenye uendeshaji wa shauri hili nje ya mahakama ni RCO wa mkoa wa Mbeya, Andrew Gabriel Kantimbo. Huyu ni tatizo, na maiki hizi ambazo zimenimulika, zinazonisikiliza na kamera hizi zimfikishi au pate ujumbe huu kwamba yeye amekuwa ni changamoto. Anachotufanya ni kwamba wakati leo tumejipanga kwamba tunakuja kuanza kusikiliza shauri tarehe 25 mfululizo, tukitoka hapa utakuta kuna simu inapigwa aidha ni Mwabukusi au mwingineyo. Kwa tunaenda kushinda polisi huko, tutakaa huko siku ya kesi tarehe 24 tunakuja hatujajiandaa. Kama alivyosema mwandamizi, tumejipanga katika kila hali. Mtafanya kila kitu, lakini akili hamwezi mkazifunga. Ujumbe tu aupate kwamba hilo jambo aliache, kwa sababu hakuna anayemuunga mkono.
Ndio.
Nazungumzia Andrew Kantimbo, aliache na akome. Kuna majambazi wengi wanatesa wananchi, kuna vibaka wengi, kuna wezi wengi wameripotiwa na CAG, lakini yeye yuko bize kupambana na wazalendo. Ikawe ni mwisho kuanzia dakika hii. Vinginevyo atatufanya tuchukue hatua nyingine ambazo sidhani kama zitakuwa ni bora kwenye utawala wa sheria. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuwa ni changamoto, ni mkuu wa mkoa. Na huyu anayafanya yale sio kwa nafasi yake kama mkuu wa mkoa, awaige wakuu wa mikoa wengine. Yuko Adam Malima, yupo Morogoro, amekuwa na mawazo yake objective sana juu ya hili jambo. Lakini kuna mambo ambayo Juma Omela amekuwa anayafanya, huwezi ukasema ametoka kwenye vikao halali ya kamati ya usalama, ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaambie umma tu kwamba chochote kitakachotukuta cha kugusa mwili wetu, mtu wa kwanza wa kuwajibika ni Juma Zuberi Omela. Mtu wa pili kuwajibika ni RCO Andrew Gabriel Kantimbo. Waache, kwa sababu hilo jambo analolifanya hata wafanyakazi wao wa chini walio chini yao wanalilaani na wametufikishia taarifa kwamba ni wao. Aidha kwa kufanya hayo wanaamini watapewa vyeo. Kuna kutafuta vyeo kwa namna nyingi, sio kwa namna ile wanayoifanya. Ili jambo tunalolifanya hatulifanyi kwamba tumebebwa na mtu, hatulifanyi kama tumetumwa na mtu. Kila mmoja, kila Mtanzania anajua kabisa kwamba hili jambo la mkataba halina afya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo iwe ni onyo tu kwa RCO, iwe ni onyo. Na najua baada ya hizi kamera atanipigia simu, ataniambia njoo uripoti. Nitakwenda kuripoti. Lakini kuripoti kwangu kwake, nafikiri gharama zake zitakuwa ni kubwa zaidi kuliko mimi kwenda pale kwenye kituo.